Pole sana Stella. Unajua hata uzuri wako wote unazidi kuisha kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini yote ni matokeo ya kumng'ang'ania mwanaume ambaye sio sahihi katika maisha yako. Yule mwanaume amekuharibu sana na amekuchakaza mno.
Na kwenda kutia kufuli pale kwenye mlango wake. Kisiingie kitu wala kisitoke kitu mpaka atakaponilipa deni langu.
Bro, hebu kuwa mwelewa basi. Maana unaona unataka kulazimisha heshima kwa gharama kubwa sana. Mwisho wa siku tambulia dharau kwa bei nafuu.
Sawa kaka, nashukuru sana. Uchoke kunipambania. Nashukuru Mungu atakulipa.
Tumekuwahi.
We mbaya sana. Unaona ninavyohangaika na shida za dunia, au unataka mpaka majambazi wanivamie?
Hapana madam. Mr. Chambilo. Huyu ni bosi wangu anaitwa Emma. Madam. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Chambilo.
Wow. Karibu sana Chambilo.
Asante madam. Nimefurahi kukufahamu.
Huyu ndo mgeni wako ambao ulikuwa unamsubiri.
Oh. Okay. Karibuni ndani.
Madam, nadhani kila kitu kishakuwa sawa. Mimi naomba niende niwahi kwenye majukumu yangu.
Asante sana Moses. Chambilo, sasa unaweza kuanza majukumu yako. Kila kitu nimeshakuelekeza na umeelewa.
Sawa bosi. Hamna shida.
Nikutakie majukumu mema.
Asante na kwako pia.
Halo?
Halo kipenzi, habari yako? Mbona umenisusa?
Ah, hapana rafiki yangu. Nilijaribu kukutafuta lakini simu yako haikuwa hewani.
Nina laini mbili. Hii tunayowasiliana naitumia kwa nadra sana, na huwa nawasiliana na watu wa muhimu tu.
Kwa unataka kuniambia kuna watu wa muhimu na wengine sio wa muhimu?
Watu wote ni muhimu, ila namba hii wanayo wazazi wangu tu na baadhi ya watu wachache.
Okay. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watu wenye bahati ya kuwa muhimu, si ndio?
Si ulikosea namba, lakini umekuwa ni rafiki mzuri kwangu.
Nikwambie kitu. Masikio yangu yanafurahi sana kusikia sauti yako.
Nimepata dharura kidogo, nitakupigia.
Samahani madam, wale watu wanaotaka kukodisha ukumbi wameshafika.
Okay, waambie waingie.
Okay, sawa.
Karibu sana bosi. Pole na majukumu.
Wow, asante. Mazingira yamependeza sana. Kazi yako ni nzuri.
Asante bosi.
Okay, fungua kwenye buti, kuna mizigo.
Sawa bosi, hamna shida.
Nimetembea njia ngumu, moyo umebeba mawe, mtoto wangu anazima, dunia imeninyima pumzi, mke wangu anaondoka, mlango unagonga nyuma, ninabaki na kimya na picha ukutani, nikijaribu kushika.
Halo.
Halo,
Mambo vipi rafiki yangu?
niko poa besti. Nimetoka safarini, nimechoka sana. Naomba nipumzike, nitakucheki baadaye kidogo.
Haya, poa, usijali. Na pole sana kwa uchovu.
Asante.
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mtoto wangu Nyumba imebaki tupu. Asubuhi inanipita nikivaa huzuni usoni. Kila chumba kina sauti ya ile jana iliyoanguka. Nimeita mara nyingi, hakuna aliyenijibu. Ninabaki na kimya na machozi ya mchana, nikijaribu kushika kitu kinachonisukuma. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mungu nisikie leo, moyo wangu umechoka. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mtoto wangu kaondoka na nyumba imebaki tupu. Kama kuna chembe mwanga, nisogeze karibu,
Rudi kule nakula wali na mboga mboga.
nipate nguvu ya kesho, nisivunjike kabisa.
Nakula kidogo hapo. Sometimes nachukua ndizi, nachukua nyama nakula kidogo.
Nikipiga magoti chini,
Hata mimi
usiniachilie hapa.
mbona
Kwa nini mimi?
kama mimi hata mimi nakula wali na mboga mboga
Kwa nini mimi?
pamoja na nyama.
Mungu nisikie leo, moyo wangu umechoka.
Hiyo message imeingia.
Kwa nini mimi?
Nimesoma wali na mboga mboga pamoja na nyama na chai kidogo.
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi?
Mbona kwanza tumeelewana jamani?
Kwa nini mimi? Mke wangu kaondoka na nyumba imebaki tupu.
Unaonekana unachati na mtu muhimu sana, maana umeacha mpaka chakula kinapoa.
Ni kweli nachati na mtu wa muhimu sana. Ni machachari sana napoona SMS zake.
Vizuri. Pia nikupe hongera sana kwa kuchati na mtu muhimu kwako.
Asante. Asante.
Brother, mwanao kule, mwanao kule. Mwanao nimemkuta, mwanao nimemkuta kadondoka barabarani tena.
Kafanya nini?
Mwanao kule.
Sadu!
Kuja kwa mwanawe.
Sadu mwanangu nini? Sadu!
Mwanawe.
Sadu! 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 Sadu baba ya jamani. Sadu amka Sadu. Sadu wewe nakuhitaji.
Huwezi amini nimekosa kabisa usingizi. Napata shauku kusikia sauti yako.
Kiukweli hata mimi nashindwa kujielewa. Nahisi mtima wangu unahitaji kitu kutoka kwako.
Kiukweli nisipoeleza hisia zangu kwako nitakosa ushujaa. I wish ungekuwa wangu.
Asante sana. Hakika nimefurahi sana kusikia hivyo, kwa sababu hata upande wangu ni hivyo hivyo. Ilikuwa ni swala la muda tu.
Sauti yako inapenya ndani ya mtima wangu. Nahisi kuishiwa nguvu, japo natamani kulifahamu jina lako.
Katika siku ambavyo umeongea jambo la maana, basi ni leo. Hata mimi pia nilikuwa na shauku kubwa ya kuhitaji kujua jina lako.
Nahisi kuzama kwenye ulimwengu wa mahaba juu yako. Naomba nikutakie usiku mwema.
Asante. Ila nina ahadi yangu kwako ya kufahamu jina lako.
Good night.
Kumeshaanza kuchangamka. Ukisikia kazini kwetu kuna kazi ndio hii. Huyu binti sijui chizi kichana pita hata kusalimia. Watu wenye hela wana matatizo kweli hao.
Mona, nini tatizo mami? Mbona unaonekana hivyo? Haupo sawa kabisa. Nini kimekukuta?
Dada, Jackson alikosea sana. Aliniaga anaenda safari mwezi sasa, lakini leo nampigia simu kapokea mwanamke tena kanijibu majibu ambayo yameurarua moyo wangu.
Mona. Mona kipenzi, tuliza jazba, relax. Kwa sasa unaonekana mwenye hasira sana, ila kwa sababu leo ni wikendi, mimi nitakuwa daktari wako mzuri kabisa wa utimamu wako. Sawa kipenzi?
Hivi unalia tupate moment hizo.
Vipi baby? Mbona leo umeamua kuni surprise?
Umemtuma mwanamke wako anitukane.
Ah, hii simu mimi niliiacha.
Tena niliacha kwa makusudi kabisa, kwa sababu mke wangu alikuwa anapiga sana simu na kutuma meseji za kunikejeli. Na pia nilimdanganya kwamba nimesafiri kikazi.
Ndio kamtuma nitukane.
Kwa hiyo umepokea simu yangu. Umetoa wapi mandate ya kupokea simu yangu hali ya kuwa mimi sijakuruhusu? Stella, hapo umenikosea sana.
Kwa hiyo unamtetea wewe mwanamke wako. Ina maana mimi leo sina thamani tena kwako.
Hayo ni maneno yako. Mimi sijazungumza hivi. Lakini kwa nini upokee simu yangu hali ya kuwa mimi sijakuruhusu? Alafu kama ni hiyo, ulitakiwa nisubiri nyumbani. Mbona tungezungumza hata huko? Kwa nini unakuja ofisini kunifanyia fujo?
Jackson, nakuchukia.
Mzee mwenzangu, sasa naona umeanza kujipata. Kwa sababu nauona ugeni huo umeshaanza kutoka.
Kiufupi namshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu sasa hivi yale mawazo madogo madogo sina.
Ah, ni kweli kabisa, na hata kama kusoma sijui na picha pia naliona kwamba sasa hivi ndugu yangu umejipata. Yaani ukisikia watu waliojipata miongoni mwa watu ambao wamejitafuta na wakajipata, wewe umejipata ndugu yangu.
Usemayo ni kweli, lakini wanasema usijisifu una mbio, inabidi umsifu na anayekukimbiza. Naamini hizi zote ni juhudi zako za kunipambania na haya ndio matokeo yake.
Naiona ndinga hapa. Hivi madam hajatoka ni leo?
Yupo, lakini kuna mgeni yuko naye. Sijamtia machoni toka asubuhi.
Una shefa nini?
Shefa wapi? Kuna kabinti kamekuja asubuhi akana hata adabu. Kamekuja wangu wangu tazani kametia shamba la mzungu moto.
Moyo umebeba mawe, mtoto wangu anazima, dunia imeninyima pumzi, mke wangu anaondoka, mlango unagonga nyuma, ninabaki na kimya na picha ukutani, nikijaribu kushika kitu kinachonisukuma. Kwa nini